Sasa hivi itunge sheria, mtu ambaye hataki kuingia kwenye chumba cha kubadilisha nguo, dressing room, au anaruka ukuta, mambo hayo yakomeshwe kwa kufungiwa au kunyang'anywa pointi 3. Hiyo ndo dawa yake sasa hivi. Lakini hayo mambo ya kupigana faini hayatakiwi. Nyuma mwiko hao bana wanapewa faini, afu hao wenyewe wenyewe wanachangiana wanalipa. Sasa hayo ndo hatuyataki. Hayo sisi hatuyataki. Hela ya milioni 30 sio hela Singano.
Wewe inakuuma Yanga wanapochangia.
Yaani milioni 30 sio hela. Bodi ya ligi hawajielewi. Milioni 30 sio hela kuwatoza nyuma mwiko kwa ajili ya kuenda kuchagua dressing room ya nje ya uwanja. Hapana, hapana, mimi nakataa hiyo. Bodi ya ligi wamekosea. Wamekosea sana. Sisi masuala ya kupigana faini hatutaki sasa hivi. Sisi tunataka timu ambayo inakiuka sheria wanyang'anywe pointi 3. Hiyo sheria iwepo. Bodi ya ligi mimi nawaomba sana kwa hilo, kwamba sasa hivi hiyo sheria ijitokeze kwamba mtu ambaye anakiuka sheria anyang'anywe pointi 3 basi. Hamna kupigwa faini bana, haileti faida yoyote.
Kwa hiyo hii faini bado ni sawasawa na bure, hamna kitu kwa Yanga.
Ni bure. Milioni 30 sio hela kwa nyuma mwiko kulipa. Naona kama bodi ya ligi inawapendelea tu nyuma mwiko hapo.
Kwa hiyo wangenyimwa, wangechukuliwa alama 3 ingekuwa haki.
Ndio haki ingekuwa hapo. Hapo tungesema kwamba wametenda haki, lakini sio hiyo faini.
Kwamba mashabiki wanavyochanga kuna namna wanasapoti makosa yanafanyika.
Ndio manake si hata kwa nani kipao yule walifanya hivyo hivyo. Wakati wanaona amefanya makosa, lakini wakakaa wanamchangia. Hayo masuala hatuyataki. Sasa hivi itungwe sheria kwamba mtu anapokiuka hiyo kuhusu dressing room na kuruka ukuta, mtu anyang'anywe pointi 3.